Leo bwana, leo darasa la saba nafanya mtihani. Darasa la saba nafanya mtihani. Kumbuka 90 huko, miaka 90. Miaka 90. Na sio wengine tukwa ndo tunamaliza darasa la saba. Kumbuka mi darasa la saba nimemalizia pale nani, Mugabe Primary School. Msiojua Mugabe Primary School Sinza. Ndo nimemaliza darasa la saba pale. Kumbuka siku hiyo vijimambo vyangu pale bana, siku hiyo amka asubuhi kama hivi nini fresh, kia zako shule tena, toka nyumbani tembea kwa miguu nini, saba hilo unaenda kumaliza yani, huwa si fika darasani nini, uliwa fresh. Sasa siwakumbuki wenzangu tuliosoma wote, lakini unajua bwana, darasani mnapangwa kukaa kwa alfabeti. Mwana mimi alfabeti yangu ya H, yani Hugoli. Tumekaa nyuma nyuma tu hivi, kama nyuma kabisa, sio nyuma sana, back bench kule. Ingia darasani nini, msimamizi wetu bwana kaitwa msimamizi wa kike. Msimamizi wa kike, watu alivyoingia tu na ile mitihani sasa, karatasi nini, naambia benchi lote la nyuma likapiga hoyo. Benchi la nyuma lote likapiga hoyo. Sasa benchi la nyuma tukajiuliza, huyu mwalimu atakuwa, huyu alikuja kusimamia atakuwa sio mnoko. Basi mtihani tukaanza na nini, mtihani ulikuwa mgumu, 6A, yani mtihani ulikuwa mgumu. Tumepiga mtihani. Sasa kituko cha kwanza, kuna mwanafunzi mwenzetu yeye aliandika nani majibu chooni. Zamani majibu chooni. Kwa hiyo kuna kikaratasi chake kiko chooni. Kwa hiyo sisi tumeshakaguliwa. Kwa hiyo tunaenda, akaenda kukifuata kikaratasi. Kaenda chooni tata tata nini, kafika siku kakipiga chimbo gani karatasi, rafiki yangu. Kaingia nacho. Sawa bwana. Kaingia nacho hicho karatasi. Ingia nacho sasa wote tushajua kwamba jamaa kaingia nacho, mwake alivyokuwa anapita arudi kukaa, akatuonyesha alama ya dole bwana, barida. Kaa rafiki yangu jamaa tata tata. Yule mwalimu wa kike anatembea akifika mpaka nyuma, anakaa anazuga, alafu anaenda mbele, ila akienda mbele yule jamaa kashakifungua kikaratasi kashani, yani ile kitu cha tra, yani dakika kama ngapi kashasoma. Kwa hiyo yeye tulikuwa tunamtegemea yani asome, akishajaza ile majibu alafu ndo anatupa sisi. Asi bwana, jamaa kajaza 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 majibu, amejaza majibu kamaliza. Kwa hiyo inatakiwa sasa atuonyeshe sisi pembeni yetu, afu pembeni yetu akimaliza kujaza naye anamuonyesha wa pembeni. Sasa bwana, ile time ya kujaza jaza ile so najaza huku najaza huku ili umpe ile wa mwisho sasa anatakiwa ajaze, muda umeisha. Muda umeisha. Sasa unaambiwa kumbe yeye alikuwa hajajaza kitu chochote zaidi ya kuandika jina na namba mtihani. Kwa hiyo sasa anategemea ile karatasi na yeye kwamba tumuonyeshe, yani mtu amuonyeshe ajaze na yeye, kwa sababu unajua maswali ya kuchagua kunaandika A, mara nyingine B, mara nyingine G, sio yale maswali ya kusema labda kuna feel. Jamaa bwana akanyimwa. Kwa nini mshikaji wangu asiende kuropoka? Kwa nini? Kwa msimamizi yule pale bwana kikaratasi, alafu huyo kikaratasi huyu alivyoenda chooni yani karopoka kadata. Huwezi amini rafiki yangu.
Tukasimamishwa wote, jamaa kasachiwa, kakutwa nacho kile karatasi. Lakini karatasi alikuwa amekificha. Alikuwa amekificha wapi? Alikuwa alivaa kaptula, afu alivaa na tight. Kwa hiyo alikuwa ameificha kwenye mapaja. Kwa hiyo alikuwa katikati ya mapaja. Kwa hiyo hata akisimama akikaguliwa, sio kwamba zile kagua kama za airport ile tanua miguu. Basi ndo mambo chetu kilichotokea si darasa la 7 miaka ya 90. Mugabe Primary School. So wakumbuki washikaji zangu tuliosoma Mugabe vizuri, wengine washakufa, wengine wapo. Kama kuna mtu anaweza kunikumbusha kusoma Mugabe Primary School Sinza, naombeni tujuane jamani, tukumbushane darasa la 7 ilikuwaje, kituko gani kiliendelea.